Kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi. Ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake. Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio mimi nataka niwaeleze vijana, this is your moment, this is your chance, this is your opportunity to move forward, to make the step for us to change Kenya. Kenya hii, we are going to change it one step at a time, one program at a time, one cohort at a time. And I am confident that we are going to change Kenya in our lifetime. Mimi nawaeleza vijana, leo hapa tumewaita vijana 14,000 kutoka kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Na kila mmoja wenu hapa leo, wewe weka kwa bajeti yako, sisi tuko na wewe, na we are not just giving you money, we are also going to train you. We are also going to mentor you. We are going to work with you. Unajua, it is not enough for us to give you money. Kila mmoja wenu nyinyi mnamjua. Ulipata pale kwa mtandao ukaambiwa kuna program ya Nyota. Wewe mwenyewe kwa simu yako ukajituma, ukatuma message, ukafuata maagizo, ukafuata taratibu, ukaitwa, ukaenda kwa verification, ukatoka hapo ukaenda kwa training, ukatoka hapo umekuja hapa kuchukua pesa yako. Ukitoka hapa leo tutafuatana na wewe, tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye, yes. Allah, kwani mnafikiri ati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani, mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Vijana hoye, tunaelewana? So this is not just about money. This is about young people and their future. We are going to train you. You have already undergone business training for 4 days. We are going to follow you up with more training. We are going to follow you up with more mentorship. And we are going to stand by you, walk by you until you succeed. Na vile vile mimi nataka mjue, hiyo 50,000 bado itahitajika pesa zingine. Tutakueleza mahali utaenda kutafuta pesa ya kuongezea. Ndio ukisonga mbele unasonga na sisi. Vijana hoye! Vijana tunaelewana? Na mimi nasema hivi, nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics. Kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. As we do this, tunajua ya kwamba we are focusing on the people of Kenya because the people of Kenya Is the biggest asset, is the biggest resource that we have. Ile rasilimali kubwa tuko nayo ni watu wa taifa letu la Kenya. It is more than gold, it is more than silver, it is more than oil, it is more than everything, the people of Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze vijana. We are spending more money in matters education. Na tunasomesha wananchi wa taifa letu la Kenya kwa sababu that is how we sharpen our human capital. That is how we empower our communities and our society and our nation. Nikiongea na nyinyi leo hapa, 30% ya pesa zote za Kenya zinaenda kwa elimu, kusomesha watoto wetu, kufanya training, kufanya skilling na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. And I want to assure you that we are going to make sure that no Kenyan, no young person, no child in Kenya is left behind as we train, as we teach all our children. It is the reason why in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms. In the last 3 years, we have hired 100,000 teachers. In the last 3 years, we have rolled out a new student-centered model that makes sure that bursaries, that scholarships are distributed.